Tumsifu Yesu Kristo. Karibu sana katika mafundisho ya Biblia Times madhabahu hii ninakukaribisha, na leo ningependa tuzungumzie kuhusiana na Roho Mtakatifu. Ni kitu gani ambacho napaswa kufanya ili uweze kusikia ile sauti ya Roho Mtakatifu? Tumsifu Yesu Kristo. Ninamshukuru Mungu kwa neema na baraka zake, lakini pia kwa rehema ambazo ameendelea kuzifunua juu ya maisha yangu. Lakini pia namshukuru kwa wewe ambaye uko tayari kujifunza wakati kama huu. Na ningependa tu nianze kwa kueleza kwanza, kuna njia mbalimbali ambazo Roho Mtakatifu huzitumia kuzungumza na sisi. Amina. Anaweza akatumia sauti kabisa, anaweza akatumia ile inaita revelation knowing, yani unajikuta una uhakika na jambo ambalo hujafundishwa lakini limekuja kama mafunuo ya Roho Mtakatifu. So Roho Mtakatifu anaweza akazungumza na wewe kupitia mafunuo. Amina. Lakini Roho Mtakatifu anaweza akazungumza na wewe kupitia ndoto, anaweza kuzungumza kupitia maono, lakini pia mawazo ndani yako. Amina. Hizo ni baadhi ya njia ambazo Roho Mtakatifu anaweza akazitumia kuweza kusema na wewe. Sasa unapaswa kufanya nini ili uweze kuwa na hayo masikio ya rohoni? Nakumbuka nilivyokuwa naanza mwanzoni, nilikuwa mtu ambaye nilikuwa natafuta sana sababu, natafuta vigezo, natafuta vitu vingi. Lakini nikwambie tu kitu kimoja. Roho Mtakatifu ni roho, na sio kwamba asemi, always anazungumza, lakini roho yako inakuwa haina uwezo wa kuinterpret yale maneno. Yaani ni sawasawa na wewe ukituma message kutoka kwenye smartphone ukatuma kwenye kitochi, alafu pengine emojis, na hiyo simu haina uwezo wa kuinterpret emoji, vitakuja viboksi, si ndio? Kwa hiyo kuna wakati Mungu anazungumza na sisi, lakini kwa sababu roho zetu ziko chini sana kiroho, unakuta roho inashindwa kuelewa kwamba ambacho kilikuwa kinasemwa ni nini, na pengine haisikii kabisa. Amina. Sasa ili uweze kufikia level ambayo Mungu utamsikia, kitu cha kwanza ambacho unapaswa kufanya, lazima uwe mtu wa maombi. Unavyozidi kusali zaidi ndivyo ambavyo una exercise your spirit. Si unanielewa mpaka hapo? Sawa. Kitu cha kwanza ni kufanyaje? Ni maombi. Unavyoomba zaidi ndivyo unavyoifanya roho yako iwe kwenye, unai-exercise roho yako iwe active zaidi, iweze kuwa sensitive zaidi. Kitu cha pili ni mifungo. Amina. Na mfungo unaendana na nini? Na maombi. Remember that. Sawa? So unavyofunga itakusaidia sana kuweza kukua kiroho, kwa sababu Yesu alivyowaambia wanafunzi wake kwamba namna hii haitoki bali kwa kufunga, kwa kusali na kufunga, katika ile Mathayo 17:21, alikuwa anamaanisha kwamba your spirit level, your spirit sensitivity, your spiritual power. Sisi tunaelewana mpaka hapo? Interpretation au uponyaji unategemea na nguvu iliyomo ndani yako pia, na unaitengeneza kupitia kufanyeje? Kufunga. Kufika sehemu namsikia Mungu, maana yake spiritually umepanda. Sisi tumeelewana mpaka hapo? Kwa sababu kuna kitu kinaitwa spiritual rank. Lazima spiritual rank yako imeongezeka. Amina. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho mifungo inafanya. Mfungo inakufanya roho yako iweze kuwa more strong, strong and strong. Kwa sababu gani? Ili roho yako iweze kuwa na nguvu, mwili wako lazima uwe dhaifu. Na ili roho yako iweze kuwa na nguvu zaidi ya mwili wako, lazima, sawa, lazima roho yako ile chakula. Chakula cha roho ndo hayo tuliyokuwa tunazungumza. Maombi, sawa, mifungo. Lakini kuna kitu kingine ambacho ni cha msingi sana, speaking in tongue. Niwaambie tu hii, this is nina experience nayo pia. Unavyonena kwa lugha inakusaidia pakubwa sana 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 kwenye roho yako, kwa sababu ukisoma ile Warumi 8:26 unaona namna gani Roho Mtakatifu anafanya kazi wakati wewe unavyosali. Amina. Yeye anakusaidia kuweza kuomba ipasavyo. Sio kama tunaelewana mpaka hapo? So unavyonena kwa lugha kunakuwa na accuracy zaidi ya maombi yako kuliko ukiwa unatumia akili zako.
Kwa sababu unavyonena kwa lugha ni lugha ambayo wewe mwenyewe huielewi, lakini pia wanaokuzunguka hawaielewi. Unless otherwise awe na karama ya kunena kwa lugha, I mean ya kutafsiri lugha, na Mungu awe amempa kibali cha kuweza kusikia. Sisi tumeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo hivyo vitu kivifanya, so sio tu kuomba basi nachukulia kuomba, no, kuomba consistently, yani kuomba kwa mfululizo, na sio kuomba dakika 10, my friend. Lazima tuwe serious. Ha? Maombi ambayo yana matunda at least lisali moja. Hapo tumesema umeanza. Amina. Lakini remember, unahitaji kumuomba Roho Mtakatifu ili akupe hiyo nguvu ya maombi, kwa sababu huwezi ukaomba tu hivi kienyeji. Si tumeelewana mpaka hapo? Unamhitaji Roho Mtakatifu akupe nguvu ya kuomba zaidi. Basi hizo ndo njia ambazo zinaweza zikakusaidia sana sana.